Wanaishi maisha machache, miaka 40 wanakufa, 50, 30, 60. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba sisi sote tuishi miaka isiyopungua 120. Kinachowaasili watu wengi miaka isitimie, kwanza mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha, ulaji na unywaji vimeua wengi. Hata uzinifu tu. Unajua wanasema mwanaume ukilala na mwanamke dakika 20 umetumia nguvu za kulima masaa 8. Hakuna ambacho kitu kinazeesha haraka wanaume kama uzinifu, kuwa na wanawake kila mtaa. Kwanza unapata magonjwa, unapata mikosi, unajaribia heshima yako, lakini pia inakupelekea kuishi maisha mafupi. Lakini pia muhimu sana kumheshimu baba na mama katika zile amri kumi. Mheshimu baba na mama, miaka yako ipate kutimia. Kila mtu aliyekuzidi umri mheshimu. Kichwa chenye mvi kiheshimu. Na hasa watu ambao ni wazee wameshuhudiwa mema, mata wauni wanazeeka. Lakini watu ambao wameshuhudiwa mema, ama ni mama yako mzazi au mtu anafanana mama yako mzazi, ana impact katika maisha yako, au ndio mheshimu. Hiyo itakusaidia sana kuongeza miaka yako au miaka yako ipate kutimia. Mambo ya mishangazi achana nayo. Mungu akupelekee kufanya kazi kwa bidii. Ishi kwa jasho lako mwenyewe na Mungu Baba atasimama na wewe. Kama sawa tuseme sawa sawa, mzee upako.